Ndio unaitwa Sonzo. Kwa hiyo Sonzo ukipiga mmoja tu kichwa na anakufa na kufariki. Sasa mtoto Mudi tumemwona yule mtoto yule ni mtukutu. Kila tukimbonda baada awe mtulivu anyamaze, awe na hekima. Lakini tunaona yale maneno bado anayatupa. Sasa yule kamdomo kanamponza. Sasa tukaona huyu kumbe tunampiga, kuja kugundua sasa. Kumbe tunampigaga miguuni, kwenye kiuno, kwenye mapaja na kwenye mbavu na kwenye tumbo. Ndio maana hafi. Sasa tukaona huyu watu kapige za kichwa. Sasa huko kwenye kichwa mimi najua atakufa.
Ndio unasema miguuni.
Nimekwambia sisi tunachotaka yule mtoto awe na adabu. Tunataka tarehe 16 ili asiwe na kamdomo tena, kwa sababu kwa kipigo ambacho tumemdondoshea mpaka sasa hivi, yaani itakuwa kwanza awe mstaarabu na awe mtulivu, lakini tunamuona bado yale maneno bado anayo, kwa sababu mnamo tarehe 25 alisema, akamwambia amelazimishwa ile mechi kwenda kucheza, na wakati msimu unakwenda kwanza alikuwa anasema sasa amejiandaa, yuko bora zaidi, anakwambia tukutane tarehe hiyo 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 hiyo. Lakini sasa alikuwa hajaangalia kwamba msimu huu kuna timu ngapi? Timu mbili tu. Alijua kuna timu nne, akakutana Singida mtoto kukimbia, anakuja kutamaki mechi zote mbili nne zote zimekimbia, zimetoka, zimebaki na timu mbili, mimi na yeye man to man. Kwa hiyo kwa tarehe 16 sio kwenda kupiga kwenye mbavu na kwenda kupiga kwenye tumbo, huyu ni kwenda kumshindilia za kwenye kichwa, ili siku nyingine awe na asiwe na kamdomo tena. Huyu kwenda kumshindilia za kichwa, mtoto Mudi achomoki hiyo mechi kaka, anakwenda kutokea wapi kile chama cha kukopa kile kaka? Unaona wachezaji wanawakopa, tumemwona amemleta yule Selemani we Sele tumemwona amemleta kwa njia vikoba kafeli huko. Sasa huyo ndo haja mtishe mimi Sele.
Wamemchukua kutoka Wydad, timu kubwa wanasema kacheza kombe la dunia la vilabu.
Wydad kaenda kafeli kule. Kafeli kucheza kombe la dunia. Unaambiwa unaweza ukakaa karibu na mahakama na usijue sheria. Kwa yule kaenda kucheza kwenye timu kubwa, mtafika kaonekana yeye mdogo. Yaani yuko timu kubwa lakini mchezaji mdogo, yuko mbumbumbu, hajafaulu, na ndio maana ameamua kumrejesha nyumbani. Na ndio maana alipokuja hapo akamwambia karibu nyumbani ulipopazoea kaka. Yule pale kaletwa kwa njia ya vikoba pale kwa njia. Kaka hamna timu kaka, tarehe 16 utakwenda kwa unaona hii nani hii wiki hii kama kwenda kumpa surprise tu mtoto wa Mudi na kutambulisha ile timu za wachezaji. Lakini mechi yenyewe tunaoitaka tarehe ngapi? Tarehe 10 na tarehe 10 na tarehe 16 ndio tunaitaka zaidi. Ndio maana tulipomwambia hairisha matamasha yote, hairisha wiki ya mwananchi, hairisha Simba Day, sijui weka ngao ya jamii, mtoto wa Mudi kimya na bodi alivyo ameikuta safari hii ina msimamo, imesimama hivi kama rula. Inakwambia hii mechi no stitch no surrender, kuna kusepana. Nendeni mkacheza kwa Mkapa.
Tarehe 12 ni kweli mliwahitaji mcheze na mnyama Simba?
Mtoto Mudi, mimi nilikuwa namhitaji tena, kulikuwa kuna haja ya kwenda kuchukua Gor Mahia. Mimi nimemwona yeye amebeba Gor Mahia. Alafu mimi nimebeba nani kitimu cha Kenya kile Bandari, wavuvi, sema wavuvi.
Bandari,
Na wala tumewabeba kimakusudi. Kwa sababu wale wakati ligi ya ngazi ya taifa wakati inaendelea walikuwa na kamdomo sana. Sasa tukaamua bora baada ya michuano ile imeisha sasa ya ngazi ya taifa. Tukaona bora tuende Kenya kule kule, tukamwalika yule mvivu kutoka Kenya. Sasa hiyo tarehe 10 na tarehe 12 yule aile kayapalia kaka. Ila mimi na wasiwasi tarehe 10. Mtoto Mudi kwa timu ile mbovu ile ameenda kumchukua Gor Mahia anatoka kweli. Hapa sasa.